Nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Neno la Ushindi, ukweli unapatikana.
Uketie
Uketie
enzini pako.
pangu.
Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu.
Amen.
Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen, amen, amen.
Utukufu na heshima vyote tunamrudishia Mungu ambaye yupo katikati yetu ili kutuhudumia. Niendelee kukuomba radhi kwa sababu sauti yangu haiko vizuri sana, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Haleluya.
Lakini ninajua kabisa ya kwamba leo Mungu atakuhudumia pamoja na sauti ya namna hii, lakini haimzuii Mungu kukuhudumia.
Amen.
Naomba nikukaribishe katika neno la Mungu. Karibu sana na Mungu akubariki. Siku hii ya leo, somo tunalokwenda nalo kama tulivyokwisha kulitambulisha mapema kabisa linasema, je, unataka? Ni swali ambalo tunaulizwa, yaani mimi na wewe tunaulizwa, je, unataka? Kwa nini je unataka? Kutaka ni nini? Kutaka ni nia inayokuwa ndani ya mtu. Ngoja nikusaidie kitu kimoja. Unaweza ukasema kwamba kutaka ni kuhitaji. Hapana, hivi ni vitu viwili tofauti. Uhitaji na kutaka ni vitu viwili tofauti. Kwa nini ni vitu viwili tofauti? Uhitaji au hitaji, mtu anaweza akaishi nalo, akaishi nalo kabisa, anaingia anatoka, analo hitaji, na yeye mwenyewe akajua analo hitaji au ana uhitaji, lakini maisha yakaendelea hivyo hivyo mpaka ukafika wakati wa kufa akiwa na hitaji lile au akiwa na uhitaji ule. Lakini sikiliza, kutaka ni kitu ambacho kinaumba shauku ndani ya mtu, na shauku inatengeneza nia ya dhati ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa niombe tusome andiko la Marko sura ile ya 8 na mstari ule wa 34. Unaweza ukanisomea mtumishi wa Mungu? Karibu.
Marko 8:34.
Ndio.
Biblia inasema, akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate.
Aha. Ndio. Aha. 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 Aha.
Amen.
Mtu yeyote akitaka. Anayesema maneno haya ni Yesu, akiwaambia makutano, lakini na wanafunzi wake. Anawaambia hivi, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe na achukue na msalaba wake anifuate.
Akitaka.
Sasa sikiliza, swala la kumfuata Yesu ni swala la kutaka, na ndiyo maana Yesu anaeleza kwa makutano na wanafunzi wake. Ngoja nikuonyeshe kitu. Sisi wanadamu, Mungu ametuumba akatupa utashi ndani yetu. Maana yake awe Mungu mwenyewe ambaye amemuumba mwanadamu, Mungu hana uwezo wa kuingia ndani ya mwanadamu kama mwanadamu hajataka. Ndivyo ilivyo. Na ndiyo maana mahali pengine kwenye Biblia anasema hivi, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua, nitaingia kwake, nitaketi naye, nitakula naye. Ndivyo Mungu anavyosema. Maana yake kama mtu asipotaka kumfungulia Mungu, Mungu haingii ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mtu akitaka kunifuata na ajikane. Ngoja nikuonyeshe kitu. Kutaka huwa kuna vitu vikuu vitatu. Kitu cha kwanza au faida za kutaka huwa ni hizi. Kitu cha kwanza, kutaka hutengeneza nia ya dhati ndani ya mtu. Na kazi ya nia ni nini? Nia haikupi kutulia. Nia inakupa shauku. Nia haiwezi kunyamaza kwa sababu kuna kitu unataka. Na ndiyo maana hata kama kitu kiwe kigumu namna gani, mtu anayetaka atafanikiwa katika hicho. Hey, sikiliza, hakuna kitu kigumu kama kuchimba dhahabu. Lakini kwa sababu mtu anataka, atakubali gharama hiyo na atafanyaje? Atailipa ili aweze kuifikia dhahabu. Sikiliza, kitu cha pili, kutaka huleta ujasiri. Ujasiri. Mtu anayetaka hakuna anachokiogopa. Wakati wewe unaweza ukaogopa kwamba hapa kuna hatari, hapa kuna hivi, hii njia hatuwezi kupita, maana ina matatizo haya na yale. Mtu ambaye anataka hakuna anachokiogopa. Kutaka kunampa ujasiri kwa sababu kuna kitu anachokitaka. Hapo nimesema kwa habari ya mtu anayechimba dhahabu. Sikiliza, ukiona mtu anayechimba dhahabu jinsi anavyochimba, wewe ambaye si kazi yako kuchimba dhahabu, unachokiona unaona kifo, hauoni dhahabu. Ngoja nikwambie, mtu anaweza akatoboa hapa, yani chini, anatoboa, anashuka umbali mrefu sana kwenda chini. Akishafika kule chini umbali mrefu, anaanza kwenda kushoto au kulia, na anaweza akaenda kilomita nzima yuko ardhini. Sikiliza kitu hiki, mtu huyu ukumbuke yuko chini ardhini kilomita nzima kutoka mahali pale alipoingilia. Huku juu nyuma yake udongo unaweza ukashuka, maana yake akawa amefungiwa njia, yuko huko huko, hakuna pa kupita. Wakati wewe unawaza hilo, yeye hilo hawazi. Anajua ninaenda kuchimba dhahabu kule na nitafanya nini? Nitarudi na dhahabu. Yeye ndicho anachojua. Maana yake ana ujasiri hata sehemu ambayo inaonyesha kifo, yeye ana ujasiri wa kupita. Kitu cha tatu, kutaka huleta nguvu ya kupambana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutaka huleta nguvu ya kupambana. Sikiliza, mtu ambaye anataka kitu hachoki, ni mpambanaji. Jambo unaweza ukaona ni gumu sana, lakini kwa sababu yeye anataka, kwa sababu anataka, ataendelea kusikia nguvu ya kulipambania jambo hilo. Mtu anayetaka ana nguvu ya kupambana. Huyu mtu hakati tamaa. Unajua kinachokukatisha tamaa ni nini? Ni kwa sababu hauna nguvu. Na hauna nguvu kwa sababu gani? Kwa sababu haujataka. Ngoja nikuonyeshe sasa. Mtu anaweza akawa na hitaji kama nilivyotangulia kusema. Hili hitaji mtu akaishi nalo ni kitu ambacho kinatesa maisha yake kweli, lakini kwa sababu hajataka kitu hiki kitoke kwenye maisha yake, anakiona ni cha kawaida.
Yes.
Anaingia na kutoka, anaingia nacho, anatoka nacho, wala hana hatua za makusudi ambazo zinaweza kupelekea mtu huyu kutoka kwenye shida hii. Sababu ni nini? Hajataka. Sikiliza, mtu ambaye anataka huwa anakubali gharama.
Yes.
Kutaka kunafanya mtu asijihurumie. Na ndio maana nimekwambia vitu vyote ambavyo vinatokana na kutaka, ukivitazama hauoni raha, hauoni uzima, hauoni furaha, unaona maumivu. Je, unataka?
Hilo ni swali.
Hili ni swali ambalo unatakiwa leo ujiulize. Je, unataka? Maana uhitaji au mahitaji lazima yawe kwenye maisha yetu kama wanadamu, lazima. Lakini kitu ambacho kinatufanya tutoke kwenye uhitaji huo ni kutaka, ni kutaka. Hey, hey. Sikiliza, ngoja nikupe mfano mzuri. Mtu anaweza akataka awe na nguvu za Mungu. Ngoja tuje huku kidogo. Anaweza akataka awe na nguvu za Mungu. Akitaka kwamba awe na nguvu za Mungu, atalipa gharama ya kuzipata nguvu za Mungu, kwa sababu nguvu za Mungu haziokotwi, zinatafutwa, tena ni za kupambania, sio kidogo. Gharama yake, wakati wengine wamelala, wewe utakesha. Kinachokufanya ukeshe ni kutaka. Maana sio kwamba hauna usingizi, unao na unaupenda, lakini kitu ambacho kinakunyima kulala ni kule kutaka. Unapambana hata kama wengine watalala, mko kwenye mkesha, wewe kwa sababu unataka, utaona muda umekuwa mchache, mbona usiku umekuwa mfupi, kwa sababu unataka. Maana yake kule kutaka kumeumba shauku ndani yako, na hii shauku ndiyo inayokusukuma kung'ang'ana mbele za Mungu. Sikiliza, chakula unacho na njaa unayo, lakini kwa sababu unataka utafunga. Hey, hey. Utafanya nini? Utafunga kwa sababu unataka. Hizi gharama utazilipa, utafanya haya na yale, lakini sio hivyo tu, kwa sababu unataka utajilinda na kila kinachoitwa unajisi ambacho unajua kinaweza kikakunajisi ukakosa ile nguvu ya Mungu unayoitaka, utajiepusha nacho. Sikiliza, kwa maisha ya kawaida tulionayo, hakuna mtu asiyezitaka pesa au asiyezihitaji pesa. Unajua ni kwa nini tunapishana kuzipata pesa? Ni kwa sababu kuzitaka tunatofautiana. Mtu anaishi anazihitaji kila siku na anaziimba kwamba anazihitaji, lakini kule kuzitaka ndani yake hakupo. Mtu anayezitaka anazitafuta kwa bidii, anazitafuta kwa bidii, kwa bidii, tena sio kidogo, kwa bidii. Huyu mtu atafanya kazi zinazoonekana ni ngumu. Ngoja nikuonyeshe kitu. Unaona wewe hapo ulipo, mtu akikwambia okota makopo, si makopo yanaokotwa na yanauzwa na yanaleta fedha? Kwa sababu wewe hujataka kazi, unaona kuokota makopo sio nini? Sio kazi. Ni kwa sababu hujataka kazi. Na wakati mwingine umekaa nyumbani umenyosha miguu, halafu hata kuomba unaomba Mungu nipe kazi. Acha nikucheke kwanza. Ni kwa sababu hujataka, na kwa sababu haujaitaka kazi hiyo, ukiona anayeokota unaona amedhalilika. Ngoja nikuonyeshe.
Ukiona mtu anayechimba kisima hivi visima vya kuchimba hivi, mtu anaingia ardhini na sururu na nini, anachimba anachimba anachimba. Ukimuona mtu anayechimba kisima, kwa kuwa wewe haujataka, utaona ni kazi ambayo haifai. Ona alivyochafuka, ona hivi, ona hivi. Ukimuona fundi gereji anayetengeneza magari alivyochafuka, kwa sababu wewe haujataka, utaona hii kazi ya wachafu. Unajua ni kwa nini haujataka? Hauna kazi, lakini unaona kazi zinazofanywa na watu na zimewapa uwezo wa kuishi na kusomesha na kufanya haya na yale, unaona hazifai kwa sababu haujataka. Ndiyo maana unaona kuzunguka na beseni kichwani lenye mboga mboga, lenye mboga ni nini? Ni aibu. Ni kwa sababu hujataka na kazi hauna, lakini hauoni kazi ya kufanya kwa sababu hujataka. Je, unataka? Hili ndilo swali langu la leo. Neno linasema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Lakini ukisoma pale chini neno linasema hivi, kwa maana mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yule atakaye kuiangamiza kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili ataisalimisha. Unajua ni kwa nini? Unapoacha kujishughulisha, unapoacha kupambana kwa ajili ya hitaji ulilonalo, uhitaji wako unabaki pale pale. Maana yake unaangamia, uko kwenye maangamizo. Lakini yule anayepambana anaiumiza nafsi yake, na anavyoiumiza nafsi yake ni siku chache tu anayapata mafanikio. Maana yake anaisalimisha nafsi yake. Lakini wewe ambaye unaihurumia nafsi yako, unataka uisalimishe, unaendelea kuishi kwenye uhitaji, unaangamia. Mtoto wa Mungu, je, unataka? Hakuna namna nyingine yoyote ya kutoka kwenye jaribu hilo, kwenye uhitaji huo, kama hautataka. Lazima utake. Maana ya kutaka ni kukubali kulipa gharama. Na ndiyo maana Yesu yeye mwenyewe anasema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Halafu akisha jikana, inaanza gharama. Anaanza kuorodhesha Yesu gharama anazotakiwa kuzilipa. Ajikane, halafu ajitwike na msalaba wake amfuate. Maana yake anayazungumzia mateso, namna ya kupambana. Mtoto wa Mungu, najua umenisikia na umeelewa. Je, unataka?